Kwa jina ni Reverend Wilmot Makoko, nimetoka ACK St. Mark's Mgamboni. Niko tayari kuleta ujumbe wa neno la Mungu katika kanisa hili la ACK Canon Jeremiah Kiwinda. Neno ambalo tunaenda kusoma inatokana katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya kwanza na mstari ule ambao ni wa 26. Tunasoma hivi: Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka Galilaya kwa mwana mwali bikira aliyeitwa Maria, aliyeposwa na mtu wa mbari ya Daudi ambaye ni Yusufu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa na utukufu kwa ajili ya neno lako ambalo ni kweli na amina. Litubariki, lituinue kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Hapa tunaona Mariamu aliyepokea ujumbe ambao umeletwa na malaika Gabrieli kwamba ataenda kupokea neema. Neema hii atakayoipokea Mariamu ni neema ambayo ni kubwa mno, maana anaenda kuchukua neema awe amebeba mkombozi wa ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo. Hivyo Mariamu tunapoona kwamba yeye alikuwa mwanamwali na jinsi ilivyokuwa nzito kwake kupokea neno hili kwa mawazo ya kibinadamu, lakini kwa sababu alijua kwamba ni neema inayotoka kwa Mungu, akawa hana budi kuipokea na akaipokea kwa furaha. Na ndiposa tunasoma katika mstari wa 34, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hilo, maana mimi simjui mme? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. So Mariamu anajua kwamba Roho Mtakatifu atakapomjilia juu yake, yeye atabeba utukufu wa Mungu. Na ndiposa katika fungu hilo la mwisho la 38 anasema hivi: Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Maana Mariamu amekubali neema ya Bwana, hana shida na malaika. Lakini kuna bwana mwingine hapa anaitwa Zakaria. Alipoambiwa kwamba dua yako imesikika, alikuwa akiomba, yeye anakuwa na shida sana kuipokea. Na anasema kwamba tazama, mimi ni mzee, mke wangu Elizabeti ni mkongwe. Kwa hivyo anashindana akisema kwamba ni kama hii neema siwezi ipokea, maana imepitwa na wakati. Lakini maandiko yanatutia moyo akisema kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na ndiposa tunaona Zakaria anapata adhabu ya kuwa bubu mpaka yatakapotimia maneno hayo. Hataweza kuyatangaza kwa mtu, basi atakuwa akikaa hivyo mpaka yatakapotimia. Nasi tunapofunga mwaka, tuchukue nafasi ya Mariamu kuchukua neema ya Mungu, kwamba ujumbe unapotumwa sisi tuwe radhi kupokea kama Mariamu alivyopokea. Haikujalisha kwa Mariamu, yeye ni mwanamwali ameposwa, lakini akasema kwamba na liwe liwalo, kwa sababu nimepata neema itokayo kwa Mungu, basi sina budi kuipokea licha ya hayo mengine. Mungu atusaidie tunapofikia mwisho kilele cha mwaka huu wa 2023, tuwe watu wa kupokea neema kama Mariamu alivyoipokea na akawa mama wa mkombozi wa ulimwengu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, utufundishe kujali neema yako inayopita ufahamu wa mwanadamu kama ilivyokuwa kwa Mariamu na akaipokea. Ila kwa Zekaria likawa ni jambo gumu la kupokea kwa sababu Ya sababu alizozitoa kwamba yeye ni mzee na hata mke wake Elizabeti ni mkongwe. Tusaidie Bwana, tusiwe nafasi ya Zakaria bali tuwe nafasi ya Mariamu. Ni katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kushukuru. Amen. Mungu awabariki.